Katika Dominika hii ya tano ya mwaka A wa Kanisa, somo la Injili linatualika sisi kuwa chumvi na mwanga. Kazi ya chumvi ni kukoleza. Kazi ya chumvi ni kuhifadhi au kutunza. Na kwa sababu hiyo sisi tunapoalikwa kuwa chumvi, tunaalikwa kuwa kikolezo na tunaalikwa kuwa watunzaji. Tunaalikwa kuwa kikolezo kwa namna gani? Tunakumbushwa kwamba ile mbegu ya Ukristo iliyo ndani yetu tunayoibeba inapaswa kukoleza maisha yetu sisi, familia zetu, jumuiya, kanisa na jamii kwa ujumla. Ni rahisi sana kuwa kikolezo na ni rahisi sana kujua wewe ni kikolezo au sio kikolezo, na namna rahisi ya kufahamu ni ama kipimo chake ni namna ambavyo watu wanauona Ukristo wako kule unakoishi, kuanzia familia, jumuiya na katika maisha ya kawaida. Watu wanaonaje Ukristo? Watu wanamuona Kristo kwa kupitia wewe. Uwepo wako unamtambulisha Kristo. Kristo anaonekana, anadhihirika kwa uwepo wako, upendo wako, huruma yako, haki, wajibu, kiasi, namna unavyoguswa na changamoto za watu na namna unavyosaidia, namna unavyoshirikiana na wengine. Iwe rahisi sana watu kuona namna unavyohangaika na matendo yanayoonekana ya kwenda jumuiya, ya kwenda kanisani, ya kwenda kwenye sala, wiki za neema, hizo zitafsirike katika maisha yako ya kawaida. Ukishaona unakaa kwenye mtaa na wanasema sasa anaendaga kanisani kufanya nini, jua wewe kwisha habari yako. Wewe sio chumvi ukolezi, wewe ni chumvi mawe, haifai chochote, lazima itupwe na itakanyagwa kanyagwa. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tunaalikwa kuhakikisha Ukristo wetu ama zile tunu za Ukristo zinadhihirika kwa maisha yetu ya kawaida, kwa namna tunavyomuishi na kumshuhudia Kristo katika maisha yetu ya kila siku, katika maisha yetu ya kawaida. Tumealikwa pia kuwa mwanga ili tuwaangazie wengine waonekane, ili somo linasema nyinyi ni nuru, na kwa sababu hiyo ninyi ni taa, na kwa hiyo taa haiwashwi ili kuwekwa chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangazia wote waliomo nyumbani. Tunaalikwa kuangaza, tunaalikwa kumulika, tunaalikwa kuonyesha. Sasa tunamulika na kuangaza na kuonyesha nini? Utu wema wetu, Ukristo wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Na somo la kwanza linatupa mfano wa pale mambo ya kuwa chumvi na kuwa mwanga yanapokuwa na changamoto. Hawa ndugu zetu wamerudi kutoka uhamishoni Babeli, lakini bado wana matatizo, wana changamoto. Hakuna anayejali maskini, hakuna anayehangaika na mambo ya haki, hakuna anayehangaika na ustawi wa mwingine. Kila mtu anahangaikia mambo yake, na kwa sababu hiyo dhuluma, uonevu na maumivu vimetawala. Na wao katika fikra zao wakasema, tufunge, tuombe, hata ikiwezekana tuvae nguo za magunia ili tuondoe hii hali ya kutokuwa na haki, tuondoe hii hali ya dhuluma, tuondoe hii hali ya maskini kutokujaliwa. Na Nabii Isaya anawaambia, Mungu anasema wala hivyo vitu haviwezi vikaondoa hiyo hali.
Mmekataa kusikia neno la Mungu, na kwa sababu hiyo mmekataa kuishi maisha ya adili, maisha ya haki.